Yawezekana wewe ni miongoni mwa mtu ambaye una maswali mengi akilini mwako. Hivi maisha yangu ya baadaye yatakuwaje? Nichague njia gani ambayo itakuwa ni njema, ambayo itanipa matunda na kunipa mafanikio hapa duniani? Watu wengi wanataka kufanikiwa, lakini wameshindwa kujua mahesabu, kanuni ambazo zinaweza ziwafanikishe. Kanuni namba 1 ambayo itaweza kukufanya ufanikiwe kila mahali na uwe mtu mkuu hapa duniani ni kumtanguliza Mungu. Kwa kila kitu, kwa jambo lolote, kwa njia yoyote unayoiendea, hakikisha inamuhusisha Mungu ndani yake. Kama unataka kufanya kitu ambacho hakimuhusishi ndani Mungu au hamtangulizi Mungu, kile kitu hakikufai na hautofika kokote hapa duniani. Watu wengi hawajui kwamba njia iendayo kwenye wokovu ni nyembamba, japo ni wachache sana ambao huwa wanaiona. Sasa nataka nikupe neno ambalo kama ukiwa ni mwenye haki ukatafuta haki ya Bwana, kwamba hautokuja kuhangaika hapa duniani. Ukisoma Zaburi ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, anakuonesha kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na huitafakari usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kandikando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Na kila alitendalo litafanikiwa. Lakini anakuonesha kwamba itakuwaje sasa kwa wale watu ambao wanaenenda katika njia za wasio haki. Anakwambiaje? Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana ataijua njia ya wenye haki, bali njia ya wakosaji itapotoka. Hii inakufundisha nini na inahitaji ujue nini unapoanza kumtumikia Mungu? Unapochagua njia ya kumtumikia Mungu, lazima kwanza utembee kifua mbele, ujitambue wewe ni nani, ujue unamtumikia nani na unahitaji kufika wapi. Lakini yote kwa yote, lazima umjue unayemtumikia ni nani, ana nguvu gani. Yesu Kristo ni nani? Ana nguvu gani kwenye maisha yako? Mungu ni nani? Ana nguvu gani kwenye maisha yako? Anaweza kufanya nini ambacho watu wengi watabaki wanashangaa? Kwa hiyo ukishajua unayemtumikia na nguvu kiasi gani, hauna haja ya kuanza kusumbuka. Ndio maana maandiko yakaweka wazi akasema, usisumbuke nitakula nini, nitavaa nini, nitaishije, kwa sababu hayo yote anajua mataifa wanasumbukia hayo. Lakini yeye akasemaje? Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, alafu yale yote utazitishiwa. Na mimi leo natamka kwa ajili yako kwamba Mungu anaenda kukufungulia milango. Mungu anaenda kukubariki. Mungu anaenda kukutengenezea njia pasipokuwa na njia. Mungu anaenda kufanya maono yako ya kumtumikia, maono yako ya kumjua, kumtegemea yaende kufanikiwa, na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Bila kujali umeumia mara ngapi, umeteseka mara ngapi, umehangaika mara ngapi, lakini leo neno lake limeshasema kwamba utafananishwa na mti uliopandwa katikati karibu na kijito cha maji, ambapo kwamba kila utakalolitenda litafanikiwa kwa sababu hautonyauka kamwe. Mungu akulinde na kukubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.